E bana, picha linaanza kwa kutuonesha hawa bimaza wawili hapa, na huku huyu aliyevaa gauni akimwambia mwenzie, mimi kama mama wa bibi harusi lazima niwe wa kwanza kupata zawadi, na yeye akamwambia, we, wiki 3 kabla ya tukio lazima niwe nimeshafika hapa, kwa hiyo huwezi kupata zawadi kabla yangu. Basi vilionekana vicheko na furaha ya kutosha kwa hawa mabimaza. Na baada ya hapo huyu bimaza akamwambia mwenzie, dereva yuko nje ananisubiri tuelekee airport. Acha mimi ni wahi bwana. Hamna shida, wewe nenda, mimi utanikuta hapa hapa. Basi yule bimaza alitoka akaondoka. Baada ya muda kidogo tukaona amekuja na huyu binti hapa. Sasa huyu ni binti yake anaitwa Jasmini, amerudi kutoka masomoni. Walisalimiana pale na shangwe la kutosha, fudi lilipikwa na kama unavyoona mkono ulikuwa ukienda kinywani, yaani walikuwa wakila msosi fulani hivi. Vipi kuhusu wewe mtazamaji wangu, umeshakula msosi au mpenzi wako ameshakulisha matukio ya kutosha na hamu imeshakatika? Basi achana na hili swali, utanijibu kwenye comment section hapo chini. Sasa mamake Jasmini alikuwa amemmisi sana mwanae, ikamfanya kumfata mwanae chumbani na kula naye stori usiku kucha. Wakati wa stori mamake Jasmini alikuwa akimuuliza sana Jasmini habari ya mwamba mmoja hivi anaitwa Eric, lakini Jasmini alikuwa akionyesha kulipotezea sana hilo swali mara kadhaa. Jasmini akamuuliza mama yake, sijamuona yule dereva niliyemuacha wakati naondoka, kwani yuko wapi Mr. Johnson? Mamake akamwambia yule umri wake ulikuwa umeenda sana bwana, hivyo nilimwajiri dereva mwingine ambaye ni kijana lakini pia ni msomi, yuko makini sana na kazi. Usiku ulinepa sana, Bimaza ikabidi amwache mwanaye apumzike. Asubuhi Jasmini akaamka mapema sana kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi. Alivyotoka nje alimkuta huyu jamaa hapa ambaye ndiye dereva mama yake anaitwa Alex. Alex akamsalimia Jasmini, habari za asubuhi mama. Da, Alex alikuwa na heshima sana ise. Ningekuwa mimi hapo mambo mlembo ingekuwa imeshahusika na unyamwezi fulani hivi. Sema huwezi kuleta unyamwezi kwa hilo lipensi alilolivaa Alex. Basi walisalimiana na kutambuana wote pale, kisha Jasmini akaenda zake mazoezini. Alex naye akaendelea kusafisha zake gari pale. Baada ya kumaliza akajiandaa akiwa smart kabisa, akimsubiri bosi wake atoke. Basi bosi alitoka ili waende kazini, lakini kabla hajaondoka Jasmini akawa amerudi. Oh, mama, ndo unaondoka? Ndiyo, mi ndo natoka hivyo. Mama samahani, nilikuwa naomba unisaidie jambo. Imekuwa ni muda mrefu kidogo tangu niondoke, hivyo sikumbuki vizuri barabara za huko mjini. Naomba unipatie dereva wako siku kadhaa. Mama yake akamwambia sawa, lakini ataanza kukuendesha kuanzia kesho. Basi Bimaza aliingia kwenye mkoko pale, kisha wakatembea. Kesho asubuhi kama kawaida, Alex alikuwa yuko tayari anakula stori na mlinzi pale. Dakika kadhaa Jasmini naye akatoka, akamuita Alex. Alex akakimbia kuja kumfungulia Jasmini mlango wa gari. Jasmini akamwambia usijali, wewe ingia tu tuondoke. Basi jamaa akaingia kwenye gari. Alivyoingia akaulizwa, mama yangu ameniambia wewe ni muhitimu, mbona sasa unafanya kazi ya udereva au ulifeli? Hapana, nilifanya vizuri na nilikuwa mwanafunzi bora sana darasani kwangu. Oh, okay. Ulisomea kozi gani? Nilisoma chemical engineering. Kweli? Na mimi pia nimesoma chemical engineering. Basi waliendelea kutambuana pale, mwisho mikanda ya usalama ikafungwa, kisha wakaondoka. Harakati zilivyoisha, basi wakarudi nyumbani. Kabla ya kushuka kwenye gari, Jasmini akamwambia Alex, yani tumezunguka alafu tumesahau kula jamani, haya ni makosa yako. Hapana, ni makosa yako wewe. Basi sawa, wacha nirudi niende nikatafute chakula. No, usijali, acha tu niingie jikoni nikapike. Mama, acha nifate tu chakula dakika chache. Nimesha kuambia usiniite mama, niite Jasmini. Walishuka kwenye gari, dakika kadhaa msosi ukawa umeiva. Mwana akawa anataka kwenda kulia chumbani kwake. Jasmini akamwambia hapana, twende tukalie wote dining. Walikaa kula, lakini mwana alikuwa na wasiwasi sababu hajaizoea hii nyumba kabisa. Kwa hiyo alikuwa anaogopa mamake na Jasmini asimkute. Mida fulani usiku mamake Jasmini alikuwa amekaa anafanya kazi zake za ofisini, lakini ghafla tukaoneshwa yuko na yule shoga yake wanashuka sebureni. Wakiwa wanashuka wakaanza kushangaa, ni nini hiki kinaendelea hapa? Wakakuta Alex anamvisha Jasmini pete ya uchumba. Wakapigwa na butwaa pale wote, hawaelewi kinachoendelea. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Baada ya kazi nyingi Maza alisinzia. Basi alifunga kompyuta yake akaamua ajirushe kitandani tu. Usiku wa kesho yake Jasmini alikuwa amekaa na Alex sebuleni, akawa anamwambia ni wiki 2 sasa zimeisha, niko nyumbani tu, napaswa kuanza kazi sasa kuanzia kesho. Safi, ni jambo zuri sana, lakini nitakumbuka sana kukaa na wewe. Mimi pia nitakumisi sana. Usiku umeenda sasa, ngoja niende nikapumzike. Basi Jasmini akaenda zake kupumzika. Alivyofika huku chumbani hakulala, akawa anamuwaza Alex akisema, najisikia kumpenda Alex, sijui nikamwambie au niache tu. Jasmini uvumilivu ulimshinda, ikabidi atoke tu aende akamwambie ukweli jamaa. Akashuka paka chumbani kwa Alex akagonga mlango. Jamaa akafungua mlango akatoka. Jasmini akawa kapigwa na butwaa tu, hawezi kuzungumza. Jamaa akamuuliza, wewe kuna shida yoyote au kuna kitu unataka kusema? Ah, ndiyo, ice cream tuliyonunua siku ile ilikuwa tamu sana, nitaenda tena kununua nikuletee kama utaipenda. Yaani akaanza kuumauma maneno tu pale.
Mara mama yake akatokea, akawasalimia, akaenda zake chumbani. Ikabidi watawanyike tu pale. Kesho siku mama yake Jasmini aliingia chumbani kwa Jasmini kumwangalia. Alivyomkosa ikabidi atoke nje kumtafuta. Akamkuta amekaa na mwana nje wanajivinjari tu na stori kibao. Akamwambia, wewe njoo hapa. Alivyoenda mama yake akamwambia, Jasmini, sikuelewi ni kwa nini unapenda kukaa unapoteza muda na huyu dereva. Mama, unaelewa fika nina haki ya kuchagua ni nani ninataka kuzungumza naye na nani sitaki kuzungumza naye. Siwezi nikapangiwa mama, mimi sio mtoto. Sawa, umeshaongea na Eric sasa? Kwa sababu nimeongea na mama yake na ameniambia hupokee simu zake kabisa. Ndiyo, sipokei kwa sababu niko bize. Bize kuzungumza na dereva? Mama, huyu ni zaidi ya dereva, huyu ni dereva tu. Ninampenda Alex na nimedhamiria kuwa naye kwenye mahusiano. Hivi unazungumza nini wewe? Nadhani umenielewa mama, usiku mwema. Binti alimwagia mama yake ya moyoni. Mama akabaki ameduaa tu pale. Yale yaliyoambiwa ni kama hayaingii sikioni vile. Kesho asubuhi Jasmini aliamka na kumfuata Alex nje na kumwambia ukweli kuwa anampenda sana. Yaani kifupi tu Jasmini alimtongoza Alex. Wakati Alex anataka kumjibu Jasmini, mara mama yake akatoka nje. Ikabidi akaushe tu pale. Mama, unaondoka? Mbona hukuniambia kama unatoka? Wewe nenda kavae nguo zako unipeleke. Lakini mama, uliniambia Alex ataniendesha wiki mbili. Wiki mbili hazijaisha. Kwa nini sasa unamchukua? Nimesema kavae uje unipeleke ninako kwenda. Alex ikabidi akajiandae tu, huku mama akiwa amenuna vibaya mno. Jasmini naye akajaa hasira, akaenda zake ndani. Sasa mama yake na Jasmini hakufurahishwa kabisa na kile alichoambiwa na mwanaye. Yaani hakutaka mwanaye awe na mahusiano na Alex. Kwa hiyo ili kukomesha hili jambo akaamua kwenda kwa mganga Ndele. Mganga Ndele akampa dawa, basi akawa anaichekecha pale, mambo ya shake before use. Baada ya hapo akatoka chumbani kwake taratibu akaenda kuimwaga mlangoni kwa Alex. Alafu alivyomaliza akarudi chumbani kwake, huku Jasmini akawa amemisi Alex. Akatoka chumbani kwake ili aende chumbani kwa Alex. Ile kafika tu mlangoni kikajipa mzee, majini yakapanda, kumbe lilikuwa ni kombola la ukichaa bana. Akaanza kupiga kelele pale, ikabidi mamake atoke kuja kuangalia kuna nini. Akamkuta Jasmini huku mizimu imeshakaa kichwani, hakuna kitu anaelewa yani. Alileta vurugu sana pale, ikambidi wambebe waende wakamfungie chumbani kwake. Basi upande wa pili huku tunaonyeshwa pipa likiwa linatua, na dakika kadhaa anaonekana huyu mwana akiwa ndo ameshuka na anaingia nyumbani kwao. Sasa huyu ndo yule Eric alikuwa anazungumziwa na mama yake na Jasmini, na ndiye mtoto wa huyu mama ambaye ndo shoga yake na yule mama yake na Jasmini. Kwa hiyo huyu mwana na Jasmini walikuwa ni wapenzi kitambo, na wazazi wao walikuwa wanalijua hilo kabisa. Basi mama mtu alikuwa na shangwe la kutosha sana baada ya mwanae kurudi kutoka masomoni. Sasa usiku huku mamake Jasmini akawa anaingia chumbani kwa Jasmini na simu ili amrekodi. Ile kaingia akiwa anamwangalia mara hamuoni, ghafla akamtokea kwa nyuma, uko chini ya ulinzi. Aliamshiwa varangati humu ndani, ikabidi ampigie Alex aje amsaidie. Alex alivyokuja Jasmini akatulia, akamchukua akamweka kitandani kisha wakatoka. Alex alijikuta amelala pale pale mlangoni kwa Jasmini mpaka akaja kuamshwa na mamake na Jasmini, kisha akamwambia hakikisha unafanya usafi humu ndani na unapika chakula na hakuna kuruhusu mgeni yoyote kuingia humu ndani. Haya, unaweza kwenda. Dakika kadhaa tu Eric akaja na mama yake kuwaulizia, maana hata simu hawapokei. Alex akawaambia hawapo, wamesafiri. Mamake Eric alilalamika sana akisema mamake Jasmini ni rafiki yake sana, kwa nini anasafiri bila kumwambia? Kumbe mchezo unaendelea, mamake na Jasmini yuko ndani anawatazama tu. Hawakuwa na namna, ikabidi waondoke. Usiku Alex alimtuliza Jasmini chumbani kwake mpaka akasinzia. Mamake akaja akachukua simu yake kisha akamwambia Alex amuamshe ili waone namna ya kumfanya atoe password kwenye simu yake. Usijali mama, ninaifahamu password yake. Unaijua password yake na mimi mama yake siifahamu. Basi akampa jamaa akamtolea. Baada ya kumrudishia simu mamake na Jasmini akamwambia, pindi Jasmini atakaporudi kwenye hali yake ya kawaida utakuwa na mashtaka mengi ya kujibu. Alafu Maza akaondoka huku akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba mamake Jasmini anaumia sana kumwona mwanaye akiwa katika hali hiyo na akiwa anajua kuwa yeye ndiyo sababu. Basi baada ya kuchukua simu ya Jasmini alimtumia SMS Eric ya kuonesha kuwa bado anampenda. Eric alivyoiona alifurahi sana na kumshirikisha mama yake bila kujua hiyo SMS imetumwa na mama yake na Jasmini na wala sio Jasmini mwenyewe. Lakini mwisho wa siku alipata mashaka baada ya jamaa kuwa akipiga simu hazipokelewi, lakini akituma SMS zinajibiwa. Akaona ni kama kuna tatizo hivi. Basi wakampigia simu mamake na Jasmini wakamuuliza kuna tatizo gani linaendelea. Akawaambia hamna tatizo lolote. Mamake Eric akamuuliza mnarudi lini ili hawa watoto waje wapange mipango yao ya ndoa. Jumapili tutakuwa tumesharudi.
Kwa hiyo mnaweza mkaja nyumbani. Basi Jumapili ilifika, Eric na mama yake wakaja nyumbani kwa kina Jasmini, na tunaonyeshwa kuwa Jasmini amekaa sebureni na akionekana hana shida yoyote. Alisimama akasalimiana na mama yake Eric na wakakumbatiana na Eric pia, kisha wakakaa zao chini. Wakati mazungumzo yanaendelea, mara Jasmini akamng'ata Eric mkononi, akaanza kubweka pale kama mbwa. Eric na mama yake ikabidi waichanganye miguu tu pale wakimbie. Sasa kwa nini mwanzo Jasmini alionekana alikuwa ametulia wakati sio kawaida, alafu baadaye akabadilika tena? Sasa tunarudishwa nyuma, tunaoneshwa kumbe mama yake na Jasmini alimfuata Alex akamwambia kuna wageni wanakuja kumuona Jasmini, kwa hiyo naomba umtulize Jasmini asilete vurugu. Alimwambia Alex afanye hivyo kwa sababu Jasmini akimwona Alex huwa haleti vurugu. Sasa kosa lilikuwa ni kumwacha Jasmini pale sebuleni peke yake, alafu Alex akaondoka. Ndiyo maana baadaye Jasmini akawabadilikia ghafla. Sasa tuendelee. Kilichofuata, Alex alimchukua na kumrudisha chumbani kwake, na mwisho wa siku mamake Jasmini ilibidi amwambie tu ukweli mamake na Eric na kumwomba msamaha kwa kumficha kipindi chote hicho. Mama yake Eric alimuelewa na akamsamehe na akamwambia inabidi tutafute suluhisho la hili tatizo, lakini kabla ya kufanya hivyo inabidi umuombe msamaha kwanza Alex. Mama hakuwa na pingamizi, akamwomba msamaha Alex. Alex alimsamehe bila kinyongo kabisa bi mkubwa. Baada ya miezi kadhaa kupita, Alex alimfuata mamake na Jasmini na kumwambia, nimezungumza na mama yangu na nimemwambia kila kitu kilichotokea, hivyo amemtuma mtumishi wa Mungu aje afanye maombi. Mama Jasmini hakuwa na pingamizi tena, na mchungaji akaja kwa ajili ya kufanya maombi. Aliuwasha sana moto wa maombi pale, na baada ya hapo mchungaji alimpa mafuta ya mwamposa mamake Jasmini na akamwambia amnyweshe mafuta hayo Jasmini ndani ya siku 10 na atakuwa ameshapona. Kabla mchungaji hajaondoka akauwasha tena moto wa maombi pale. Baada ya hapo mamake Jasmini aliendelea kumpatia mafuta Jasmini huku akimsomea maneno ya Mungu na akipiga maombi ya kutosha. Mwendo ulikuwa ni maombi tu kila siku, na Jasmini akaonesha anaanza kukaa sawa. Basi Jasmini alikaa sawa kabisa, na mama yake alimwambia, ni maamuzi yako sasa kuchagua mwanaume wa maisha yako na wala sitakuingilia katika hili. Jasmini alimchagua Alex mbele ya mpenzi wake wa zamani Eric. Eric hakukasirika kabisa na kuziheshimu hisia za Jasmini na kumwambia Alex kwa sasa Jasmini ni kama dada yake tu, hivyo basi hataki kuona akimuumiza kivyovyote vile. Alex akamwambia ondoa shaka kuhusu hilo, lakini pia Eric akamwambia Alex, nina maandalizi ya biashara fulani, kwa hiyo nataka kukushirikisha kwenye biashara hiyo. Basi wana walikubaliana pale kwa furaha kabisa. Basi shampeni ilifunguliwa pale na familia zote mbili zilionyesha furaha kabisa, na huu ndio ukawa mwisho wa huu mzigo. Lakini kabla hatujaondoka, hebu niambie hapo chini kwenye comment section, je, wewe unaweza kukubali kiroho safi mpenzi wako aliyekukataa na kumchagua mtu mwingine aoe au kuolewa naye na ukabariki hilo swala kwa 100% bila kinyongo, kama ilivyotokea hapa kwa Eric? Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell.